Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Karibu katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, na leo hii mtazamaji, tupo katika maeneo ya Magomeni. Kama kawaida yetu, tunakuwa tunapita maeneo ambayo miradi ya barabara inaendelea, na ujenzi huu wa barabara ni barabara ambayo imetoka Kwerekwe hadi Nyumba Mbili ama Makaburini. Ujenzi huu unaendelea kwa kasi kuhakikisha kuwa barabara inakamilika kwenye muda ambao uliotakiwa. Lakini pia mtazamaji, utapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa maeneo haya. Kama kawaida yetu, tunakuwa tunachukua maoni mbalimbali ya wananchi wa maeneo haya ili hasa tujue ni kipi ambacho wanahitaji kumwambia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Jina langu Othman Ali Haji kutoka Kisiwandui, lakini pia nyuma ya kamera tunaye Ahmed Ibrahim. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, ni kuombe usubscribe ili uwe mwanafamilia, kwa kila taarifa mpya wewe unakuwa wa kwanza kuipata. Hii ni Kutoka Kisiwandui, Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Neema Joni. Tunamshukuru Mungu na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutengenezea barabara kutoka mjini mpaka maeneo ya makaburini pale. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tunashukuru Zanzibar ya sasa si kama zamani. Sasa hivi tuna barabara za ndani, zipo zina rami. Kama maji hatuna shida ya maji sasa hivi. Yaani vitu vingi, yani vingi vingi zaidi. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia mambo makubwa kama hayo. Sana kwenye barabara. Barabara kama barabara za ndani zilikuwa yani mitaro yani ziko tafrani hasa, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu. Rais amefanya vitu vikubwa sana. Amefanya vitu vikubwa na vingi vingi, yani kama sasa hivi ukipita, yani Zanzibar imebadilika. Yani mijengo ni mizuri, ehe. Yani kiufupi Zanzibar ya zamani si ya sasa. Zanzibar imekuwa zaidi. Mimi nitampongeza kwa jinsi alivyoikuza Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Juma Rashid Omari, mkazi wa Magomeni kwa Najimu. E bana, sisi tunashukuru sana mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais, maendeleo tunayaona alhamdulillah. Ingawa changamoto hapa na pale inapatikana. Changamoto kidogo zipo, lakini pia nahisi zinaondoka kwa baada muda mdogo. Kwa hiyo tuvumilie tu Wazanzibari wenzangu wa Tanzania, tuvumilie, hili ni jambo la muda, litapita tu, tusione hasara, tusilalamike kwa kuwa tunatembea barabara sasa hivi, mashimo, vurugu, foleni nyingi kama hivyo, ila ili jambo litaenda mwisho litaisha. Sisi tunampongeza sana Dr. Mwinyi, tunamwambia hongera sana. Kitu ambacho Mheshimiwa Rais alichokifanya mimi kimenivutia zaidi kwa sasa hivi, naweza kusema Zanzibar inabadilika sana, tofauti na mwanzo au tofauti na miaka mimi nilozaliwa na sasa hivi. Sasa hivi mimi naona utofauti mkubwa wa Zanzibar kubadilika, kwa sababu sasa hivi unapita sehemu mbalimbali, unaona majengo sasa hivi, yani maendeleo ni mingi, yani hata ukisema ni hayasemeki kwa sasa hivi. Kwa binadamu sio wote kama watakuwa wako straight, yani watakuwa wako sawa, kwa maana huyu ataona mwingine hataona, ingawa ataona. Kama hapa sasa hivi sisi tunapitia changamoto za barabara hizi, inabidi itakapokuja kumaliza taanza kusifu sasa. Wakati mwanzo tulikuwa tunasema pa mabarabara bana haya mavurugu tafrani hawajengi hapa wakamaliza, umeona. Lakini kimaliza kila mmoja atasema vipi? Ah, kwa Najimu sasa hivi imenyooka tofauti na zamani. Kwa hizo ni changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo mimi nikisema bana maendeleo mimi sijayaona, sijui nataka maendeleo gani, labda ulete ugali nyumbani tuje ule. Mimi mwenyewe kuna maeneo nikipita sasa hivi mimi mwenyewe yananichachafya, na nipo tangu 95.
Kuna sehemu nikipita mimi mwenyewe zinanichachafa, najiuliza nilikuwa napita hapa napita huku.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Abdul Osman Omar, umaarufu naitwa Abdul Jiwe, mfanyakazi wa bodaboda kijiwe cha kwa Najim, kwa mtu Mwajeni hapa kwa Najim. Kwanza kabisa hongera sana Mheshimiwa Rais kwa mambo mengi ambayo ametufanyia. Kama sisi tunaona mambo mengi sana. Example, jambo la mwanzo ni barabara ambayo tofauti ambazo zilikuwepo na zilikuwa hazipo. Tunafika mjini kwa muda wa dakika chache tu. Tunakupa hongera kwa hilo, japokuwa kuna watu wengine wanafuja kwamba barabara hivi hajamaliza hii inatengezwa hii, sio kesi, lakini sisi ambao tunajua na tunaona maendeleo yako, umetuwekea mazingira mazuri, tunashukuru alhamdulillah kwa hilo, tunakupongeza. Hospitali umetujengea nzuri sana ambazo si wenyewe tuna relax, tuna enjoy tunapoingia katika sehemu tofauti. Hospitali nzuri sana, kuna hospitali za wilaya, kuna kubwa, kuna ndogo, zozote hakuna huduma yote ambayo unakosa hospitali. Ambaye anakwenda hospitali na kosa huduma, huyo sio Mzanzibari, ni mfujaji. Kwa hilo tunakupa hongera sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, hususan katika swala letu la barabara. Sisi bodaboda ambao tunapita tunashukuru sana, njia zinaonekana. Sio wote ambao wanapenda kwamba kuna barabara nyingine hizi hazijamaliza zinajengwa hizi, hamna. Kila kitu kinaenda na plani. Ukiangalia njia nyingi sana ambazo zimemaliza ni ziko fresh na ziko bora zaidi. Tunashukuru kwa hilo, na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa barabara kwa Najim kutoka flyover mpaka kwa Boko. Tunaona tunatumia njia moja, lakini sio moja, baadaye zitakuwa 11 hizo, kwa sababu itakuwa hatugandi sehemu yoyote kulingana na foleni ama kulingana na kitu chengine chochote. Kwa hicho tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Miaka 5 ambayo imemaliza na mitano inayofuata, hata ikimaliza nchi yetu sisi takuwa watu mbali sana. Yani itakuwa ni watu ambao tupo katika mji ambao ambaye kaondoka 2000, maneno yetu kaondoka 2000 mpaka anarudi tena hapa, hawezi kupajua hapa ni wapi, hapa ni wapi. Mfano mdogo tu, kama sasa hivi unataka kwenda zako mjini, ukipitishwa njia hii hapa ya kwenda zako Magengeni tu Jang'ombe, huwezi kupajua kama mgeni, huwezi kupajua kwa sababu hujui utokezee wapi. Ukipita hapa pana barabara, ukipita hapa pana barabara, ukipita hapa pana barabara, mwisho unakuja kujikuta upo Kisonge pale. Sasa wewe unafikiri maendeleo gani? Maendeleo mazuri sio kama mwanzo upite kwa Najimu tu, kwa Najimu tu mjini. Hapana. Sasa hivi unapita popote, kwa Mchina unafika mjini, Jang'ombe unafika mjini, kwa Mabata unafika mjini, popote ambapo unapita basi unaikuta mjini Stone Town. Na mzigo hujamaliza, ukimaliza kwa uwezo wa Mungu nyote mtafurahi, kwa sababu sasa hivi hamwezi kuona mema. Hamwezi kuona mema, subirini malize tu. Nikimaliza hapa nyote mtafurahi, hususan sisi bodaboda ndio tunazidi kufurahi, japo kuwa kwamba ni tuna changamoto ndogo ndogo katika njia kwa sasa hivi, njia mbovu, njia nini. Sisi tuna enjoy zaidi kwa sababu tunajua mbeleni ambacho kitatokea hapo. Tutakuwa tuna relax na tuna enjoy na watu wote wata relax na kuenjoy, hususan daladala. Watu wavumilivu na ustahimilivu, kitu chochote kinahitaji muda. Kwa hiyo kama yeye tulivyompa muda na sisi tumvutieni subra. Je, tutaona kitu gani mbeleni? Mimi naamini tutaona matunda mazuri na tutampongeza kwa hiari yetu sote, bismillah, kwa uwezo wa Mungu inshallah. Mungu akulaze mahali pema na akupe afya na nguvu ya kutengeneza zaidi katika haya mazingira ambayo tupo nayo. Mimi wito wangu kwa wananchi, kwanza, jambo la mwanzo, kitu chochote kinahitaji subra. Huwezi kufanya kitu chochote kama huna subra. Kunjua nafsi, kubali, jikubalishe. Sehemu yote unahitaji kujikubalisha. Huwezi kufanya kitu kama hujajikubalisha. Kwa hiyo kuweni na subra. Mnapokuwa na subra, mambo mazuri yatakuja tu. Kama mlivyokuwa na subra mwanzo, hospitali zimemaliza, barabara zitamaliza na mambo mengine yatamaliza. Hakuna kisichowezekana popote. Cha msingi na cha muhimu, tumuombe Mungu ampe afya njema na akili yake iwe inafanya kazi zaidi. Akishamaliza hili, aanze kuangalia kwa wananchi zaidi.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Farkia Juma Hassan. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea maendeleo yaliyo mazuri, hususan katika miundombinu wa barabara. Tunaona barabara ziko vizuri. Pia tukija katika hususan elimu, tunaona elimu ziko vizuri.
Maskuli yapo vizuri. So watu wanaosema hafanyi kitu chochote, hajengi miundombinu ya skuli, hamna. So mimi nampongeza pia katika elimu, ana maskuli yaliyo bora, yanayo manufaa. So wanafunzi wanafurahia kusoma bure. Katika pia walimu, ajira, ametoa ajira yani kwa kila kitu. So namshukuru kwa hilo. Kwa kila barabara inamaanisha kuwa analeta ubora ulio dhahiri na manufaa ya baadaye, ili mtu aweze kuona Zanzibar imebadilika katika sekta ya miundombinu ya barabara, ili watu wapite vizuri, waone muonekano upo vizuri. So nampongeza kwa hilo. Kitu ambacho kimenivutia zaidi katika sekta ya elimu, kuona kila sehemu, kila tuseme yani kama mimi nyumbani kwetu, yani nampenda sana, amejenga skuli karibu. Kwa hiyo unakuta wale watoto ambao wanakaa mbali wamefurahi, mtu haendi mbali skuli sasa hivi, yani nyumbani skuli. Hicho kimenipendeza zaidi katika sekta ya elimu.
Chama cha Mapinduzi.
To Zanzibar واجد حلو. انا يجي اول مرة واحد تو انا رجع زنجبار 5 سنوات انا في الموجود في العماني، تو رجع زنجبار كله جديد، يعني كله ما في معلومة، يعني اي مكان جديد. تبارك الرحمن، الله يعطيك عافية برابر. هذا رئيس في الزنجبار واجد مية مية، الحمد لله رب العالمين، تبارك الرحمن على الحسين Mwinyi. Kwa jina naitwa Yusuf Salim Khalifa, nimetokea Zanzibar. Tumekuja kutembea Zanzibar yetu kwa sababu kipindi kirefu hatupo, lakini sasa hizi tumekuja kutembea Zanzibar yetu, tumeona mabadiliko mengi sana ambayo hatuwezi kuelezea kwa huu uongozi uliopo kwa sasa hizi. Miaka yote tumekaa nje ya nchi, hatukujua kama kuna maendeleo kama haya. Kila njia unayopita chochoroni unakutana na barabara smart mzuri. Yote ni matokeo mazuri ya mheshimiwa wetu Rais. Tunampongeza sana kwa jitihada hizi alizotufanyia sisi kama wananchi. Hatuna budi kumshukuru kiongozi kama huyu mwadilifu ambaye hakuweza kutokea katika nchi yetu hii. Huyu ndo mtu wa mwanzo ambaye tunajivunia sisi kama vijana wa taifa la leo, na kesho wanaokuja watakuja kuona matunda yake haya. Allah mbariki, azidi kumpa nguvu na imani kutushughulikia sisi wananchi wake. Kwa maana halisi, kwa maendeleo yanayotokea hivi sasa, huyu rais hana mfano katika hili. Hakuna rais hata mmoja ambaye ameweza kufanya kama hili tunalojionea sasa hivi. Wananchi tuko furahani sote, tunafurahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah azidi kumbariki, ampe imani hii hii, tuzidi kumwamini. Pengine mbeleni tutakutana na mazuri zaidi zaidi ya haya. Kwa hiyo wito wangu mimi na maombi yangu mimi, tunaomba Mheshimiwa Rais tuone zaidi ya maendeleo haya tutakayoona sasa hizi. Njia zinatumika mzuri. Wito wangu kwa serikali na kwa wananchi wote kwa ujumla, tudumishe amani yetu ya Zanzibar iliyopo sasa hizi. Tusisikilize maneno ambayo hayana maana na Zanzibar yetu. Hii Zanzibar ni yetu sisi wenyewe, yaani jukumu la amani ni letu sisi wenyewe. Tuidumishe amani yetu, upendo wetu, na kiongozi wetu anajitolea kwa ajili yetu sisi, na sisi tumuoneshe nia na haya anayoyafanya, tuzidi kumpa nguvu, azidi kutufanyia mazuri. Sisi tukimdharau kiongozi wetu hatupata nguvu ya kufanya jambo zuri kama hili analolifanya sasa hivi. Tumpende kiongozi wetu, tuzidi kupata maendeleo mazuri. Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Musi Abudu Pandu, mzaliwa wa Magomeni kwa Najim, na pia ndo ninapofanya kazi zangu, biashara zangu, lakini tunatoka kwenye maendeleo au tunaingia kwenye maendeleo. Mie tangu nizaliwe naona maendeleo yapo vizuri, kwa sababu kila miaka tunaletewa mabadiliko mapya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahia na maendeleo. Kwanza sibuguziwi, la pili sina confirmed yoyote ambayo ya kuwa kuna utata fulani hivi na kerwa au na nini haku. Naenda na safari zangu, narudi, siulizwi, sikamatwi. Kwa hiyo mimi naona maendeleo yapo mazuri kiufupi. Na kama sasa hivi tunajengewa barabara yetu ya Magomeni, tunafurahi wananchi, maendeleo ndo hayo. Namuona Rais Mwinyi ni mtu ambaye anaupenda maendeleo na wananchi wake, anatupenda, ushafahamu eh? Kwa sababu hatuna shida, analeta maendeleo, tunayafurahia, tunayapenda, tunampenda, tunamfurahia, kwa sababu mimi mwenyewe mwanachama halisi wa CCM, nina vitambulisho vyote, nina vielelezo vyote.
Mpaka kwenye chama nimo. Maneno ya mkosaji hao hawana cha kuambiwa isipokuwa watizamwe tu, la kuambiwa halipo. Wao watizame kama kiongozi afanye wajibu wake, wao asisikilize maneno. Akisikiliza maneno, maana mimi nikisikiliza maneno itabidi ndo nisitoke nje, nilale ndani, kwa sababu napopita yule umemwona ana hivi ana hivi. Kwa hiyo na yeye vipi azibe masikio afanye maendeleo, lakini mimi kulijengea lile dude pale, japo kuwa mimi sijaenda kulipanda lile fulani over sijui ndo nini, mimi sijui kulitamka. Lile mimi nimefurahi kwa sababu tutakuwa hatuna msongamano sana wa gari au foleni. Wengine watapita juu, wengine watapita chini. Kwa usalama wetu tunakwenda kwa miguu. Ile kafanya kitu vizuri na amani inatengenezwa na Magomeni ndio hivyo na kila pahali. Kwa hiyo maendeleo yapo.
Chama cha Mapinduzi.
Ni kweli Zanzibar imebadilika, Zanzibar imeimarika na Zanzibar imekuwa. Bila shaka mtazamaji, umewasikia na umewatizama vilivyo wananchi namna walivyompongeza Mheshimiwa Rais kutokana na maendeleo makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Ukiangalia sasa hivi Zanzibar, kila kona kuna mabarabara, kila kona kuna wakandarasi tayari wanajenga kuhakikisha mji wetu unakuwa ni mji ambao unaimarika, unakuwa katika nchi yetu ya Zanzibar. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Kama bado hujasubscribe channel yetu, ni kuombe subscribe ili uwe mwanafamilia, uwe wa kwanza kupata kila taarifa mpya. Hii ni kutoka Kisiwandui, Zanzibar.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi